Huu ni mwendelezo wa ripoti za Wasafi Media kutoka mkoani Iringa. Jina langu ni Shalom Robati. Mkuu wa wilaya Mufindi Saadi Mtambule leo amekutana na wadau na wawekezaji katika sekta ya misitu wilayani humu na kufanya nao mazungumzo yaliyolenga uwekezaji endelevu katika sekta ya misitu. Saadi Mtambule amesema ile sekta ya misitu izidi kuimarika, ni lazima kuwepo na mpango endelevu kwa wawekezaji ambao wananufaika na mazao yanayotokana na misitu, sanjari na kumsaidia mkulima naye kunufaika na zao hilo.
Kwenye sekta ya misitu na yenyewe tuone namna mzuri ambavyo tunashirikiana wote kwa pamoja, hasa na wakulima, ili tuweze kupata hiyo win-win situation, kwamba mwenye kiwanda uweze kupata kwa sababu umewekeza, mkulima kule apate, lakini pia na serikali iweze kupata kile inachostahili, hasa ni mapato na maduhuli mbalimbali. Na ili tuweze kupata hiyo, kila mmoja wetu asimamie sheria na taratibu. Maelekezo ya serikali yaliyotolewa mwezi wa 11 ambayo ni mazuri sana, na sisi wote hatuna budi kuhakikisha tunayatekeleza. Na ili tuweze kuleta tija zaidi kwenye sekta hii ya misitu, ni lazima wote tuende tuzalishe bidhaa zilizo kamili.
Aidha, mkuu huyo wa wilaya amewataka wawekezaji na wakulima katika kuendelea kukabiliana na majanga ya moto katika mashamba yao na kwenye viwanda. Ni vema wakakatia bima mashamba yao ili pindi wanapokutana na majanga ya moto, bima iwe ni kinga kwao.
Kwa mimi nitoe wito kwa wenye mashamba wote kuhakikisha kwamba mashamba haya tuna mabenki na taasisi za bima ambazo zimejitokeza na zimeonyesha utayari. Tutumie hiyo fursa sasa ya rasilimali zetu hizi za viwanda na mashamba, tuyaingize kwenye utaratibu wa bima, na ukifanya hivyo yanakupa wewe confidence kwamba chochote kikitokea kile, iwe ni moto, iwe ni jambo lolote lile, ni kwamba hutapotelewa kabisa. Rasilimali zako hizi utaendelea nazo kwa sababu umezikatia bima hapo. Na sisi kama serikali ngazi yetu ya wilaya tutawapa ushirikiano, na ushirikiano wenyewe kuhakikisha ardhi zenu hizi kwanza mnaziweka kwenye utaratibu mzuri.
Kikao hiki kimehusisha wamiliki wa viwanda ambao ni wawekezaji, wakulima wa mashamba ya miti, wataalamu mbalimbali wakiwemo wanaohusika na masuala ya mazingira, bila kusahau panda miti kibiashara, ambao wote kwa pamoja wamekubaliana kuhakikisha wanatekeleza yale waliyoyajadili katika mkutano huu.